بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatun lilmuttaqin wala udwanan illa ala dhalimin wassalatu wassalam ala almabuthi rahmatan lilalamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu katika iman na wapenzi watazamaji na wale wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka cha nne wanaotufuatilia katika kipindi hiki kinachohusu somo la elimu ya dini ya Kiislamu. Tunaendelea na sura hii ya Qur'ani, kipengele hiki cha Qur'ani katika mada ya mawasiliano kati ya Allah na wanadamu. Kama umekuwa mfuatiliaji, tumeanza katika kuiangazia kwanza kwa kuifahamu Qur'ani, maana yake, majina yake, kadhalika tofauti ya Qur'ani na hadithi, kadhalika vile vile na historia ya kushuka kwa hii Qur'ani na kuhifadhiwa kwake. Leo tunaendelea na njia au mada ya nne ya mawasiliano kati ya Allah na wanadamu. Na kipindi kilichopita tulianza kuziangalia njia tatu, na leo tunaingia njia ya nne ambayo ni ndoto za kweli. Njia nyingine ya nne aliyoitumia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuwasiliana na wanadamu, ukiacha ambayo tumeshaizungumzia ya ilham, ya kuongea na Allah Subhanahu wa Ta'ala nyuma ya pazia na kwa kutumwa wajumbe malaika Jibril na wajumbe wengine katika malaika kwa mitume na manabii na waja wema. Leo tunaangalia kuhusiana na ndoto za kweli. Njia hii ni njia ya kupata ujumbe kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo historia inaonyesha kuwa ndoto za mitume daima zilikuwa zikitokea kweli. Historia inatuonyesha hivyo. Kwa hiyo ulikuwa ni ujumbe moja kwa moja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Nabiullah Ibrahim alipoota kuwa anamchinja mwanaye Ismail hakusita kutekeleza hilo, kwa kuwa yeye na mtoto wake Ismail alayhim assalam walikuwa na uhakika kuwa ni amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sura ya 37 aya ya 102 inatufahamisha vizuri kuhusiana na jambo hilo inaposema, ewe mwanangu, Ibrahimu anamuita mwanaye, ewe mwanangu, hakika nimeona katika ndoto ya kwamba ninakuchinja, basi fikiri unaonaje? Akasema, ewe baba yangu, fanya unayoamrishwa, utanikuta insha Allah miongoni mwa wanaosubiri. Kwa hiyo huo ni mfano mojawapo. Mfano wa pili ni ile ndoto ya Nabiullahi Yusuf aliyoota akiwa katika udogo wake, akiwa mtoto, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaifanya ile ndoto yake kuja kutokea kama vile alivyoota. Na hii ni miongoni mwa ushahidi pia kuwa ndoto za mitume ni ujumbe wa kweli na wa moja kwa moja. Na yote hayo tutayapata katika suratu Yusuf, hiyo sura ya 12 kuanzia aya ya 4 mpaka aya ya 5. Na kutokea kweli kwa ndoto hiyo kukabainishwa katika aya ya 100 katika sura hiyo hiyo ya 12. Kwa upande wetu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye aliota. Mtume sallallahu alaihi wasallam alioteshwa kwamba Waislamu wataingia Makka kuhiji kwa salama bila kuzuiliwa, na ikatokea kama alivyoota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii nayo inaonyesha kwamba ndoto ni katika njia ambazo ni za mawasiliano zilizotumika kwa manabii kama ni njia ya kufikisha ujumbe kwa wanadamu. Na hayo yanapatikana au ndoto hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ataingia katika mji wa Makka kwa amani na salama yanapatikana katika sura ya 48 aya ya 27. Allah anasema, kwa yakini Allah amemhakikishia mtume wake ndoto yake ya haki. Bila shaka nyinyi mtaingia katika msikiti mtukufu insha Allah kwa salama, mkinyoa vichwa vyenu na mkipunguza nywele, hamtakuwa na hofu, na Allah anajua msiyoyajua. Basi kabla ya haya atakupeni kushinda kuliko karibu. Sura ya 48 aya ya 27. Hii ni njia ya nne tumetoka kuiona. Njia ya tano ni njia ya maandishi. Njia nyingine anayoitumia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuwasiliana na waja wake ni hii njia ya maandishi, yaani maandishi ambayo yameshaandikwa tayari. Na mfano katika hili ni Nabiullahi Musa alayhi salam, aliletewa ujumbe kutoka kwa Allah kwa njia hii, na haya tunayapata katika sura ya 7 aya ya 145, Allah anaposema, na tukamwandikia katika mbao kila kitu, mawaidha ya kila namna na maelezo ya kila jambo, basi yashike kwa imara na uwaamrishe watu wako wayashike vema haya, mpaka mwisho wa aya. Sura ya 7 aya 145. Hiyo hiyo sura ya 7 aya 154, Allah anaendelea anasema, na Musa zilipotulia ghadhabu zake aliziokota zile mbao, na katika maandiko yake katika hizo mbao ulikuwamo uongofu na rehma kwa wale wanaomuogopa Mola wao. Kwa hiyo huu ni ushahidi wa hizi njia tano ambazo tumetoka kuzielezea, au maelezo ya hizi njia tano tulizotoka kuzielezea tangu kipindi kilichopita, na leo tumekamilisha katika hii njia ya mwisho ambayo ni njia ya maandishi. Inaonyesha namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasiliana na waja wake. Ndugu katika imani, tunaingia katika mada ya tano ambayo ni ujumbe wa wahai wa kwanza kumshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii sura ya Qur'an au katika hichi kipengele cha Qur'an. Mada ya tano, ujumbe wa wahai wa kwanza kumshukia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na haya tunajifunza katika historia ya kushushwa kwa hii Qur'an kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alishushiwa huu wahai wa kwanza ambao ndio ulimtawazisha rasmi kuwa mtume. Na aya hizo ni katika Suratul Alaq aya ya kwanza mpaka aya ya 5. Inasema aya hizo, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba, ambaye amemuumba mwanadamu kwa kitu chenye kuniinia, yani alaq. Soma na Mola wako ni mkarimu sana. Allah amemfundisha mwanadamu kwa kalamu, amemfundisha mwanadamu chungu ya mambo aliyokuwa hayajui. Huu ndio ujumbe wa kwanza kumshukia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ni ujumbe gani tunaopata sasa kutoka kwenye wahai huu wa kwanza? Tunajifunza kwamba kusoma au kutafuta elimu ni amri anayolazimika kuitekeleza mwanadamu, na ndipo kabla hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapewa jukumu lolote na Allah subhanahu wa ta'ala, alipewa amri ya nini? Amri ya kusoma. Kwa hiyo tunajifunza hilo kwamba elimu ni faradhi, elimu ni amri kwa kila mwanadamu ili aweze kumtambua vizuri Mola wake, kisha aweze kumwabudu kwa jinsi inavyotakikana, na vile vile elimu hiyo imsaidie katika kutekeleza lengo la kuumbwa kwake hapa duniani. Amri hii ya kusoma hakupewa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, bali kila Muislamu anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala barabara.
Na vile vile katika hadithi mbalimbali amekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akihimiza watu wasome. Amepokea Anas kwamba amesimulia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kutafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu mwanamume na kila Muislamu mwanamke. Hadithi hii inapatikana katika kitabu cha Ibn Majah au amepokea Ibn Majah. Bila shaka kutafuta elimu imekuwa ndiyo faradhi ya kwanza, kwa sababu ndio nyenzo pekee inayomwezesha mwanadamu kuliendea lengo la maisha yake na kuwa khalifa wa Allah subhanahu wa ta'ala hapa ulimwenguni. Ila tukumbuke kwamba Nabiullahi Adam alipoumbwa, kitu cha kwanza ilikuwa ni kufundishwa, kuelimishwa. Alielimishwa na Allah subhanahu wa ta'ala ili aje kuwa kiongozi, mwakilishi wa Allah, awe khalifa wa Allah hapa ulimwenguni. Sura ya pili aya 31, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'allama Adama al-asmaa kullaha, na Allah subhanahu wa ta'ala akamfundisha Adam majina ya vitu vyote. Hii kuonyesha ujumbe wa kwanza tunaopata katika wahai huu wa kwanza ni kwamba elimu ni lazima kwa kila mu'min, kwa kila Muislamu, kwa kila mwanadamu ili aweze kumtambua barabara Allah subhanahu wa ta'ala. Ama ujumbe wa pili tunaopata katika wahai huu wa kwanza ni kuhusiana na lengo lenyewe la elimu, na hili limebainishwa katika aya ya kwanza kwenye wahai huu wa kwanza kumshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya inasemaje? Aya ya kwanza ya sura hii, Suratul Alaq, sura ya 96. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ikra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa ajili ya Mola wako aliyeumba. Kwa hiyo kusoma kwa ajili ya Allah ni kusoma kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yaani lengo la kusoma liwe ni kumwezesha mwanadamu au huyo msomaji kutekeleza majukumu yake na kuweza kufanya matendo yake mbalimbali kwa kumridhisha Allah ambaye ndio amemuumba, na kadhalika akiendee kila kipengele cha maisha yake ya kila siku kwa msaada wa hiyo elimu atakayopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ina maana kuwa lengo la kujielimisha katika fani yoyote ile ya elimu kwa mtazamo wa Uislamu ni kumwezesha mwanadamu aweze kufikia lengo la maisha. Lengo la maisha linapatikana wapi? Katika sura ya 51 aya ya 56 Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu ili wapate kuniabudu. Katika aya hii maana halisi ya kumwabudu Allah ni kufanya kila jambo ukitaraji kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na malipo yake. Kwa maana nyingine ni kusema kwamba kumwabudu Allah katika utendaji wake wa kila siku ni kufanya jambo linalomnufaisha mwanadamu kwa kufuata barabara, taratibu, sheria na mipaka iliyowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Elimu iliyosomwa nje ya lengo hili ni kumhasirisha mtu hapa duniani na huko akhera. Na haya yanapatikana katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyosimuliwa na Abu Huraira radhiallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, anayetafuta elimu isiyokuwa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah hasomi kwa lengo lolote lile ila kupata maslahi ya duniani tu, huyo siku ya Kiyama hatapata hata harufu ya pepo. Hii ni hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imepokewa na Imam Ahmadi, Imam Abu Daudi na vile vile Imam Ibn Majah. Kwa hiyo tunasema elimu itakayomnufaisha mwanadamu katika fani yoyote ile Ni ile itakayosomwa tu kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na sio kutafuta maslahi ya kidunia, kwamba wewe lengo lako la kwanza ni upate maslahi ya kidunia. La, soma kwanza kwa ajili ya Mola wako ili uweze kufikia lile lengo lililokusudiwa la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, ujumbe ni mwingi kutoka katika wahyi wa kwanza, na insha Allah katika kipindi kitakachokuja tutaangazia sasa ujumbe mwingine unaofuata au ujumbe wa tatu unaofuata wa wahyi huu wa kwanza kumshukia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tukutane tena katika kipindi hicho kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.